Mmesoma hapa mnataka kujenga ofisi ya TAKUKURU Chato. Na washangaa kwa sababu TAKUKURU Chato tuliwapa jengo tena la gorofa liko kwenye mlima na ofisi ipo. Hiyo mnayotaka kwenda kujenga mnajenga ya wapi? Unajua, msizungumze mambo kwa kunifurahisha mimi na kujipendekeza. This is not the way. Chato wana ofisi ya TAKUKURU. Lilikuwa ni jengo la TBA, wakachelewa kuingia pale, ilikuwa nyumba ya mkuu wa wilaya. Wakati huo nikiwa Wizara ya Ujenzi, nikamuita Hosea, nikaenda nikamkabidhi hilo jengo kwamba ni la TAKUKURU. Jengo zuri liko mlimani la gorofa. Sasa hii ofisi mnajenga ya nini tena nyingine? Mjipendekeze Chato wakati nimeshaondoka kwenye urais. Unakwenda kujenga wapi ofisi ya TAKUKURU Chato? Tusaidie tu.
Mheshimiwa Rais, Chato wana kiwanja pale mjini. Chato Urban Area
Ninakuuliza, Chato hawana ofisi ya TAKUKURU ya wilaya?
wanayo, Mheshimiwa.
Sasa unajenga ya nini? Au ulifikiri nitafurahi mno ukizungumza Chato? Mimi moyo umeshakuwa sugu. Wewe mkurugenzi mkuu hujui Chato kwamba kuna ofisi? Sasa kwa nini wakudanganye watu wako? Unajua mambo mengine, this is ni matumizi mabaya ya fedha. Sasa sipeleke huyo hapa nani, speaker anasema kwao hana ofisi. Mmepasahau hapa Kongwa karibu mmeenda mpaka Chato. Najua mambo ya ajabu sana. Mimi am not a selfish. Mimi sio egocentric. Sasa hiyo ofisi ambayo mlitaka kujenga ipelekeni basi Kongwa, na Mheshimiwa Spika najua Kongwa kuna wala rushwa wengi, anataka mkawashike. Msipeleke maeneo fulani ofisi mbili mbili. Ile ofisi ya Chato pale imejengwa na fedha za serikali. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, just be careful na ushauri unaoupata kwa watu wako. Hata jamani, ninyi watu wa TAKUKURU, ng'ata. Huku ndiko kung'ata. Na wauliza tu ule ukweli, dhamira yenu. Mimi nazungumza, mimi natoka Chato. Na ile ofisi ya TAKUKURU iko kwenye shamba la marehemu baba yangu alinyang'anywa. Na ni jengo la gorofa limejengwa na TBA kwa fedha nyingi. Sasa kwa nini tena wakajenge ofisi nyingine?